Yes, kapteni wa klabu ya Simba Sport Club akiwasili hapa kutoka Tunis kwenye mchezo wa dhidi ya CS Sfaxien. Huyo ni Zimbwe Junior akiwasili hapa kwenye uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius. Na wachezaji wa Simba Sport Club wakiwasili hapa kwenye uwanja wa Mwalimu Julius Nyerere wakitoka Tunis. Huyo ni Shomari Kapombe akiwa na goalkeeper namba 3 wa Simba Sport Club wakiwasili hapa kwenye Terminal 3 wakitoka Tunis kwenye mchezo wao dhidi ya CS Sfaxien, mchezo ambao wamepata ushindi wa bao 1-0 na kufikisha alama 9 kwenye grupu lao. Huyo ni Matola akiwa ni benchi la ufundi la Simba Sport Club. Matola akiwasili hapa kwenye uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere, ametoka Tunis kwenye mchezo dhidi ya CS Sfaxien kwenye mchezo ambao Simba Sport Club wamepata matokeo ya alama 3 kwa ushindi wa bao 1-0. Bao pekee la MVP wa Ivory Coast Jean Charles. Yes, hao ni wachezaji wa Simba Sport Club ambao wakiwasili hapa kwenye uwanja wa Mwalimu Julius Nyerere Terminal 3 ambapo wametoka Tunisia kwenye mchezo wa dhidi ya CS Sfaxien. Huyo ni Ateba na Musa Kamara Pinpin, mtoaji pekee wa assist kwenye goli la Jean Charles Ahoua, goli ambalo limewapa ushindi Simba Sport Club kwenye ushindi wa bao 1-0. Huyo ni Ahoua na goalkeeper namba 1 Kamara Pinpin ambao wakiwasili hapa majira haya saa 10 kwenye uwanja wa Mwalimu Julius Nyerere Terminal 3. Yes, na wachezaji wa Simba Sport Club wakiwa Nouma ambaye anawasili hapa akiwa Nouma na Jean Charles Ahoua ambaye ndio mfungaji wa bao pekee la Simba Sport Club kwenye mchezo wao dhidi ya CS Sfaxien, huyo akiwa na magoli mawili na assist moja kwenye CAF Confederation. Na huwa akiwasili hapa kwenye uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere akiwasili hapa MVP wa Ivory Coast kwa kile ambacho anachokifanya kwa wekundu wa Msimbazi Simba mpaka sasa wana alama 9 huku akiwa wamesalia michezo miwili, mchezo ambao unaofuata enda kucheza dhidi ya hao ni wachezaji wa Simba Sport Club wakiendelea kuwasili hapa kwenye uwanja wa Mwalimu Julius Nyerere Terminal 3 wakitoka Tunisia kwenye mchezo wa dhidi ya CS Sfaxien. Kwa hapo namuona Ladack Chasambi akiwa na Ali Salim na Kijiri hapa akiwasili sasa hivi majira ya saa 9 alasiri, na anayefuata ni Kibu Dennis Prosper ambao namuona akiwasili hapa kwenye Terminal 3 akitoka kule Tunis kwenye mchezo dhidi ya CS Sfaxien, mchezo ambao Simba Sport Club wamepata alama 3 na kufikisha alama 9, na mchezo ambao unaofuata wanaenda kucheza dhidi ya Bravos de Maquis ambapo wanawafuata weekend hii, na hao ni Simba Sport Club wakiendelea kuwasili kama unavyoona. Hilo ni benchi la ufundi la Simba Sport Club likiendelea kuwasili hapa kwenye uwanja wa Mwalimu Julius Nyerere Terminal 3. Huyo ni Abdurazak Hamza, beki wakati wa wekundu wa Msimbazi Simba. Pia vile vile na benchi la ufundi kwa ujumla unamuona akiongozwa na Mwalimu Fadlu Davids ambaye amekuwa na kiwango bora sana mara baada ya chukua Simba Sport Club. Mwalimu Fadlu huyo.
They're a team that has won the Confed Cup 4 times. They are a team with a big history. It was not easy for us over there. The pitch was not the best. Was a lot of sand, was very bumpy. So we couldn't really play our football. But the most important thing was the result, and the players followed the tactical plan.
You used to say that this is a group of death, but till now have a 9 point in this group, and do you see the chance of getting chance of qualifying in quarterfinal?
Yeah, we need a draw in the next match to qualify, and then we need to win the last match to be top. So first job, as we always said, is to qualify as quick as possible, and then the next target will be to try to top the group.
Mpanzu till now haven't ended the 90 minutes. What does it mean? The is not get a good match fitness till now?
Yeah, it's match by match. He's getting fitter and fitter. He should be ready now to be able to complete 90. So it's just the integration of building up his match minutes, You don't want to give him too much too soon, and then we lose the player for 2-3 weeks. So I'm very happy with him so far, and he's progressing very well.
Your take for the next game?
Coach, will it be possible to win against FC Bravo and qualify to the quarterfinal for the next match?
It's going to be a very tough game. They've beaten Constantine over there. They're very tough at home. But we will do our best. We know we need a draw to qualify. A victory will make it sweeter. But we still need 2 wins or a draw and a win to be able to be top of the group. So that's what we'll push for.
The match between CS Sfaxien and Tunisia, you played very well, and most of the fans of Simba, they were celebrating while their match were continuing. But they expect this situation to be continued in the second match against Bravo. Will it be possible to do the same?
Inshallah, we'll do our best. We'll do our best to go there and be positive. We're not a team that's going to play for a draw. We'll play for a win as usual. And let's hope we can qualify by the next match. Thank you, guys.